أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. بعد. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamtakia mazuri basi humpa fiqhi ya kuifahamu dini yake. Na tupo katika kipindi chetu cha fiqhi ya Kiislamu ambapo tulizungumzia katika vipindi vilivyopita kuhusiana na tahara, na sasa tunaingia kwenye sehemu ya pili ambapo tutakuwa tukizungumzia swala. Tunataka tuizungumzie swala hatua kwa hatua ili ndugu mtazamaji uwe unaweza kutufuatilia na kuweza kuifahamu swala kwa namna ambavyo inavyotakikana. Tukumbuke kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akituambia kwamba sallu kama raaitumuni usalli, jamani, salini kama mnavyoniona mimi ninasali. Kwa hiyo swala la ibada ya sala linatakikana lichukuliwe kutoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ambavyo ibada nyingine zinatakikana. Lakini ibada ya sala inatakikana ichukuliwe kwa kivitendo kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika mahala akawa anasali juu ya mimbari ili watu wamuone kikamilifu namna anavyotekeleza ibada ya sala. Kwa hiyo tutazungumza sasa kuhusiana na namna ya kusali, namna ya kusali. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama anavyotuambia Mama Aisha radhiallahu anha, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifungua sala kwa takbir, akifungua sala kwa takbir. Sasa kabla ya kuingia katika sala yenyewe, inampasa kwamba mtu awe ni mwenye kuwa katika hali ya tahara. Tumeshazungumzia kuhusiana na tahara. Kwa hiyo Mama Aisha anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifungua sala kwa takbir na kisomo cha alhamdulillahi rabbil alamin, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akirukuu na akainamisha kiwiliwili chake na kichwa chake mpaka akawa amekaa katika hali ya usawa, na alikuwa baada ya hapo ananyanyuka na kutekeleza vitendo vyote vya sala mpaka kufika kwenye baada ya rukuu kwenda kwenye itidali, kunyanyuka na baadaye kwenda kwenye sijida na kitako kati ya sijida na kurukuu na kusujudi mara nyingine, na baadaye kunyanyuka kwa ajili ya rakaa inayofuata. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiketi, lakini kuna vikao, baadhi ya vikao ambavyo akivikemea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama zifanyike. Sasa kabla ya kuanza kabisa kusoma Suratul Fatiha, tuanze na jambo la kwanza. Inatakikana kwamba mswaliji anapoingia katika sala awe ni mwenye kusimama. Kitu cha kwanza kabisa katika sala, wakati unataka kukaa kwenye sala, basi iwapo kwamba ni mtu ambaye ana viungo vyake kamili na hana tatizo la kiafya, basi swala ya faradhi haitosihi mpaka awe ni mwenye kusimama. Kwa hiyo atasimama mtu, kusimama kisawasawa, asisimame akawa ameinamia mbele au akawa ameinamia nyuma. Hapana, yote haya yatakikana kwamba asimame kisawasawa, asimame kisawasawa na aelekee kibla, asimame na aelekee kibla. Kwa hiyo baada ya kuwa mtu amesimama na ameelekea kibla, baada ya hapo atakachokifanya ni ataleta takbira ya kuhirimia sala. Ataleta takbira ya kuhirimia sala kwa kusema Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kwa hiyo kitendo hichi cha kuleta takbira inatakikana kwamba kiwe ndani ya kisimamo. Kwa mtu ambaye anaweza kusimama ni lazima kuwe kwenye kisimamo. Na hapa tunatanabahisha, baadhi ya wakati huwa kuna watu ambao wanakuwa wanatekeleza ibada ya swala, lakini wakaja na imamu ameshaanza kuswali, kwa hiyo anakimbilia kumwahi imamu katika rukuu. Kuna baadhi ya watu analeta takbira anaileta huku anainama, Allahu Akbar. Hapana, Takbira hii ambayo ni nguzo, takbira hii ni nguzo. Takbira hii inapaswa kwamba iwe ni yenye kufanyika wakati ambapo mtu yupo katika kisimamo, usikifanye wakati unainama. Kwa hiyo takbira hii takbira inatakikana iambatane pamoja na nia, iambatane pamoja na nia ya kusali. Na nia kama ambavyo ni maarufu kwamba nia, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Bila shaka tendo ambalo kila tendo hufanywa kwa nia, na hakika si vingine huyu anayefanya matendo hulipwa kulingana na nia yake, kwa kile ambacho alikusudia katika kukinulia. Kwa hiyo mtu ataleta nia, nia hii inatakikana iambatane pamoja na takbira ya kuhirimia, na ndio maana anasema kwamba an-nia qasdu shay muqtarina bi fi'lihi, nia ni kukusudia kitu alafu kakifungamanisha na utekelezaji wake, kafungamanisha na utekelezaji wake. Kwa hiyo nia inatakikana kwamba iambatane. Takbira ya ihram inakuja Allahu Akbar, basi iwe inaambatana na nia ya sala, isije ikawa imetangulia. Ikitangulia ni azima na haitoshelezi, inatakikana kwamba ipatikane wakati wa kuleta takbiratul ihram, takbiratul ihram. Kwa hiyo hili ni jambo la. Kwa hiyo ataleta takbiratul ihram na kusema Allahu Akbar. Na baada ya hapo anapoleta takbira tahrimia, atairudisha mikono yake na kuweka kifuani kwake, ataiweka kifuani kwake na aushikilie mkono wa kushoto, mkono wa kushoto aushikilie kwa mkono wa kulia, asije akaweka kinyume chake. La, inapaswa kwamba mkono wa kushoto aushikilie kwa mkono wa kulia na uweke chini ya kifua chake, aweke chini ya kifua chake. Hili ni jambo ambalo linatakikana. Na baada ya hapo kinachofuata ataleta dua ya kufungulia sala, ataleta dua ya kufungulia sala. Dua ya kufungulia sala, kuna dua nyingi za kufungulia sala, ziko dua nyingi za kufungulia sala. Miongoni mwa dua ambazo za kufungulia sala ni kusema subhanaka allahumma wa bihamdik tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka. Hii ni miongoni mwa dua za kufungulia sala. Subhanaka allahumma wa bihamdik tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka. Hakika kutakasika ni kwako wewe Allah subhanahu wa ta'ala, sifa zote njema ni zako subhanahu wa ta'ala, na jina lako na lina baraka jina lako, na wewe ndiye mtukufu Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna mola isipokuwa wewe. Subhanaka allahumma wa bihamdik, subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka, na hakuna mola ambaye anastahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni wewe. Baada ya takbiratul ihram, ameshaleta takbiratul ihram, ataleta dua ya kufungulia. Hii ni dua moja miongoni mwa dua za kufungulia sala. Baada ya hapo kinachofuata ataleta, kwa sababu anataka kusoma Qur'an. Baada ya takbiratul ihram kuna nguzo nyingine ya sala ambayo ni kusoma suratul Fatiha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, hana swala yule ambaye hakusoma suratul Fatiha, huyo atakuwa hana swala. Sasa unataka kusoma Qur'ani na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitani rajim, unapokusudia kusoma Qur'ani basi jikinge kwa Allah subhanahu wa ta'ala na shetani aliyeko mbali na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hatua hii kabla ya kuanza kusoma suratul Fatiha, basi utakachokifanya ni kuleta a'udhu billahi minash shaitani rajim, na dua ya kufungulia pamoja na a'udhu billahi utazileta katika hali ya usiri, hata kama ni imamu, hata kama ni maamuma, hata kama unasali peke yako, vyovyote utakapokuwa, hivi vitu utavileta katika hali ya usiri, utaleta katika hali ya usiri vitu hivi, dua ya kufungulia na vile vile a'udhu billahi minash shaitani, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Na baada ya hapo sasa utakuja kuendia sasa katika kusoma suratul Fatiha ambayo ni nguzo miongoni mwa nguzo za sala. Na suratul Fatiha unaposema Unaposoma, unapomalizia kusoma Suratul Fatiha, basi utasema amin, utaleta amin. Kama tunaona kwamba Suratul Fatiha pamoja na kwamba imeitwa kwamba ni sala, imeitwa kwamba ni Fatiha, ni nguzo katika sala, ni nguzo katika sala, lakini ina muundo wa dua, hata pale unapofika baada ya kuanza Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim. Hii ni dua, ihdina siratal mustaqim. E Allah, tuongoe katika njia iliyonyooka, siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha, siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sio njia ya wale ambao uliowaghadhibikia wala wale waliopotea. Walioghadhibikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni Mayahudi na waliopotea ni Manasara. Wameghadhibikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu walikataa haki hali ya kuwa wanaijua, na hawa wengine walikuwa ni wapotevu kwa sababu walipotea, waliacha kuifuata haki kwa sababu ya ujinga wao. Kwa hiyo hii utaileta, na hapo utakapomaliza hapa basi utasema amin, amin. Na baada ya hapo, baada ya kusoma Suratul Fatiha na kuleta amina, basi utasoma sura nyingine au sehemu ya sura katika sura za Qur'an. Ima utasoma sura kamili, ima utasoma baadhi ya aya za Qur'ani ambazo utazisoma baada ya Suratul Fatiha. Na hii ni anayesoma baada ya Suratul Fatiha, ni baada ya Suratul Fatiha kusoma sura nyingine ni kwa mtu ambaye kwamba ni imamu, lakini vile vile ataisoma mtu ambaye anasali peke yake, atasali peke yake, na vile vile maamuma ataweza kuisoma, lakini katika swala za kusoma kwa siri, katika swala za kusoma kwa siri. Swala katika Uislamu zimegawanyika. Ziko swala ambazo unaposoma Qur'ani unaisoma kwa siri, na ziko ambazo unaposoma Qur'ani unasoma kwa kudhihirisha. Swala ambazo unazisoma unasoma Qur'ani kwa kudhihirisha ni salatu alfajiri au salatu subhi, vile vile swala ya magharibi, na vile vile swala ya isha, na vile vile kuna swala ya Ijumaa nayo inaswaliwa hivyo hivyo kwa kudhihirisha, katika miongoni mwa swala ambazo kwamba ni za kila siku au kila wiki. Sala ambazo zinasomwa kwa siri ni sala ya adhuhuri na sala ya alasiri. Sala ya dhuhuri na sala ya alasiri. Ukiziangalia hizi ni sala zinazosaliwa katikati ya mchana, watu ambapo wameshughulika na shughuli zao, basi sala hizi huwa zinasoma kwa usiri na hazisomwi kwa kudhihirisha, hasomi kwa kudhihirisha. Kwa hiyo na hizi zinazodhihirishwa ni rakaa mbili za mwanzo. Kwa hiyo katika sala ya subhi ni rakaa mbili, na sala ya subhi kwa sababu ina rakaa mbili, kwa hiyo rakaa zake zote mbili zinasomwa kwa kudhihirisha. Kwa kudhihirisha utadhihirisha Suratul Fatiha, lakini vile vile utadhihirisha na sura nyingine ambayo unaisoma ikiwa wewe ni imamu au unasoma unaswali peke yako au unaswali peke yako. Ama ikiwa ni maamuma, basi wewe katika swala hizi unachopaswa kukisoma ni kusoma tu Suratul Fatiha, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hana swala yule ambaye hakusoma Suratul Fatiha. Sala ya magharibi utasoma hivyo hivyo rakaa zake mbili za mwanzo, na hivyo hivyo katika sala ya isha. Kwa hii ni hatua ya mwanzo ya kuitekeleza ibada hii, na hiyo itakuwa sasa ni kisomo cha kwanza ambacho kimelazimika, kinatakikana kuletwa katika rakaa ya mwanzo ya sala. Baada ya hapo ya kusha kumaliza, umeshaleta takbiratul ihram ya kwanza, takbiratul ihram iliyoambatana na nia, lakini vile vile ukasoma ukaleta a'udhu billahi minash shaitani rajim, inasuniwa hivi, lakini ukasoma suratul Fatiha na sura nyingine. Sasa baada ya hapo unaelekea sasa kwenye nguzo nyingine ambayo ni nguzo ya kurukuu. Na kurukuu tunakusudia kwamba ni kule kuinama mtu, kuinama hali ya kuwa amesimamisha mwili wake, akainama kiasi ambacho akaufanya mwili wake uwe umekaa sawa. Hautakikani unapoinama ikawa kwamba umeinamisha sana kichwa, wala haitakikani kwamba uiname hali ya kuwa kichwa kimekiinua. La, unatakikana kwamba unapoinama katika rukuu, basi mgongo wako unakuwa umekaa sawa sawa, wala usiinamishe sana ukaangalia nyuma. La, So iweke sawa sawa ili uangalie sehemu ambayo unayo sujudu, unayo yale eneo ambalo la kusujudia. Kwa hiyo linaitwa kwamba ni rukuu. Na katika rukuu utaleta dhikri, na utaleta dhikri ambayo ni kusema subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Umetakasika yeye Allah uliye mkuu, umetakasika ewe Allah uliye mkuu, umetakasika ewe Allah uliye mkuu, umetakasika Mola uliyekuwa mkuu. Kwa hiyo Mola uliye mtukufu umetakasika, Mola uliyekuwa mtukufu umetakasika. Kwa hiyo hii utaileta, utazileta hizi mara tatu, mara tatu, subhana rabbiyal azim. Wakati mwingine hapana, tuzungumze, tuitamke kisawa sawa, tuseme subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Kwa hiyo hapo utakuwa umetekeleza rukuu. Baada ya kurukuu utanyanyuka sasa tena kwenda kwenye simamo kwa kusema samia Allahu liman hamida, samia Allahu liman hamida. Na hii anayesema imam, na anasema vile vile yule anayesali peke yake, anasali peke yake. Na utakapokuwa sasa umeshasimama kama ulivyokuwa wakati wa kusoma suratul Fatiha, basi kinachofuata hapo utakuwa utasema rabbana walakal hamd, rabbana walakal hamd. Utaleta dhikri hii na unaweza ukairefusha rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan mila as-samawati wa mila al-ardh wa mila ma shi'ta min shay'in ba'd. Utaileta dhikri hii, utaleta dhikri hii, na baada ya hapo utakwenda katika sijida, utakwenda katika sijida na kuporomoka, utapoporomoka, na inapendezesha kwamba mtu aanze kwa kutanguliza magoti yake. Kwa yule ambaye ana uwezo wa kufanya hivyo, aanze kutanguliza magoti yake, atangulize magoti yake, na baada ya hapo ifuatie mikono yake na kichwa chake. Na mikono wakati wa kusujudu, wakati wa kurukuu, mikono utaikamatia magoti, utaikamatia magoti na utaiweka katika hali ambayo kwamba vidole vimekunjuka. Lakini wakati wa kusujudu mikono utaiweka usawa wa mabega na ndewe za masikio, usawa huu ndio utaziweka. Na unaposujudu mbavu zako, unaposujudu mikono yako usilazishe chini, lakini unatakiwa uinyanyue, na tumbo lako unatakiwa kwamba lisiende chini, iwe limenyanyuka, na vile vile hii mikono isiwe imekaa bavuni, wala isiwe imefanya imekaa chini ya ardhi. Kwa hiyo inatakiwa kana kwamba kuwe na kujitanua fulani, na mikono iwe imeelekea kibla, imeelekea kibla. Kwa hiyo huko ndiko ambapo kwamba utakuwa na rukuu. Na unaporukuu nako utaleta dhikri kwa kusema subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, na hilo utalisema mara tatu kwamba umetukuka Allah subhanahu wa ta'ala, Rabb Mola aliye Allah subhanahu wa ta'ala aliye juu kabisa na aliye mtukufu, aliye mtukufu na aliye juu. Takasika ni kwako Mola uliye mtukufu na uliye juu. Kwa hiyo hili ndio ambalo atakaloleta. Na baada ya hapo utarudi sasa kuja kwenye kitako kati ya sijida mbili. Allahu Akbar, utakuja kukaa kitako kidogo na kutulizana. Baadaye utakwenda kwenye sijida na utafanya kama ambavyo ulivyofanya katika sijida ya kwanza. Na ukifanya hili sasa utakuwa wewe umekamilisha rakaa ya kwanza ya swala, utakuwa umekamilisha rakaa ya kwanza ya swala. Na kwa msingi huo rakaa nyingine zinazokuja zote zitakuwa katika muundo kama huo, zote zitakuwa katika muundo kama huo, na zitatofautiana tu iwapo kwamba swala ni ya rakaa tatu au rakaa nne, ndani yake hautosoma suratul Fatiha, hutasoma baada ya suratul Al-Fatiha, hutosoma sura nyingine, utakwenda moja kwa moja kwenye rukuu, ambapo kwamba kwenye rakaa ya kwanza na ya pili utakuwa unasoma baada ya suratul Fatiha unasoma sura au aya nyingine ambazo utazisoma pamoja na suratul Fatiha. Kwa hiyo kiujumla, hii kwa ufupi ndivyo namna ambavyo inavyopatikana rakaa ya swala, na kila swala ina rakaa zake. Kuna swala ambazo zina rakaa mbili kama swala ya subhi, lakini vile vile kuna rakaa swala ambayo ina rakaa tatu kama swala ya magharibi, na kuna swala zenye rakaa nne ambazo ni swala ya dhuhuri na swala ya alasiri na swala ya isha. Kwa hiyo unapomaliza rakaa za kuziswali, mtu unatakikana kwamba Uwe ni mwenye kukaa kikao hichi, kikao ambacho ndani yake kitaambatana na dhikri. Na kikao hichi kikao hichi kina ukaaji wa namna kuu mbili. Kikao cha katikati basi kinatakikana kwamba mtu atakalia tako lake la kushoto, ataliweka namna kwamba limekaa juu ya unyayo wake wa kushoto, juu ya unyayo wake wa kushoto, na mguu wake wa kulia atauweka hali ya namna kwamba umesimama. Ule mguu ambao tunauvalia kiatu utakuwa umesimama, na unaposimama ncha zake ndio zitakuwa zinagusa ardhi na kuelekea upande wa kibla. Kwa hiyo hii ndivyo namna ambavyo atakaa katika kikao kinaitwa hichi kwamba ni cha kwanza, ambacho ni kikao cha tashahudi. Lakini vile vile ataweka mikono yake ataweka kwenye mapaja yake karibu na magoti yake. Ataweka mikono yake kwenye mapaja yake karibu na magoti yake, yatakaa hapo. Na mkono wake wa kushoto ataukunjua, lakini mkono wake wa kulia ataukunja, isipokuwa atabakisha kidole chake cha kati cha shahada tunakiita, atakuwa akikiashiria wakati ambapo kunaashiriwa. Na atafunga kidole chake cha gumba, atakifunga kufungia vidole vyake vinne, vidole vyake vitatu vilivyotangulia. Kwa hii ndio ambao namna ambavyo atakuwa akifanya, na inatakikana kwamba macho yake yaangalie kidole chake cha shahada wakati akiwa amekaa katika tashahudi, angalie kidole chake, macho yake, badala ya kuangalia alipokuwa na sujudu, sasa akiangalia hichi kidole chake. Na baada ya kukaa katika hali za namna kama hiyo, atasoma sasa hiyo dhikri ya atahiyatu, ambapo atasema atahiyatu lillahi mubarakatu salawatu tayyibatu assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hii ni sehemu ya kwanza ya tashahud. Na pamoja na hayo, pamoja na hilo basi vile vile atakuwa akimtakia rehema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Halafu baada ya kushakamilisha hicho, akiwa kwamba ni sala ya rakaa mbili, ikiwa ni sala ya rakaa mbili, tumesema atamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na baadaye atamalizia matendo ambayo yaliyobakia, tutakuja kuielezea. Lakini hapo kwamba ni sala ya rakaa zaidi ya mbili, sasa atanyanyuka kwa kuleta takbira, Allahu Allahu akbar, Allahu akbar, ikiwa ni sala ya rakaa tatu au rakaa nne, rakaa tatu au rakaa nne. Sasa anaponyanyuka baada ya kuleta takbira, akifika ataendelea na ile utaratibu wa kuleta rakaa kama tulizungumza, rakaa tulizozungumza ya kwanza na ya pili. Lakini rakaa hii ya tatu hatosoma baada ya suratul Fatiha kusoma sura nyingine, ataishia tu kusoma suratul Fatiha, halafu ataleta takbira kuelekea kwenye rukuu, ataleta takbira kuelekea kwenye rukuu. Na baada ya hapo atakaporudi, atakapofikia, atakapokamilisha, kama ni rakaa sala ya rakaa tatu, kwa mfano sala ya magharibi, akishakamilisha rakaa tatu atakaa sasa tahiyatu na ataleta tena tahiyatu kama alivyoisoma katika tulivyokuwa tulichoelezea sehemu kwenye tashahudi ya kwanza. Tashahudi ya kwanza ataileta kama tulivyoizungumzia. Na baada ya hapo, au ikiwa kwamba ni sala ya rakaa nne, basi hatokaa, lakini atanyanyuka kumalizia rakaa ya nne, atanyanyuka kumalizia rakaa ya nne. Baada ya hapo sasa ndiyo atakuja sasa kukaa, baada ya kukamilisha rakaa ya nne atakuja kukaa kwa ajili ya tashahudi ya mwisho. Na katika tashahudi ya mwanzo tulisema kwamba mtu atakalia unyayo wa mguu wake wa kushoto, tako lake, lakini katika tashahudi ya mwisho ukaaji unabadilika.
Ukaaji unabadilika. Inapendezesha kwamba akae ukaaji ambao unaitwa tawarruk. Tawarruk. Na ukaaji wa tawarruk ni upi? Ukaaji wa tawarruk ni kukaa akaliweka tako lake au kalio lake la kushoto akaliweka chini ya sehemu aliyokaa, likakaa chini kabisa, lakini mguu wake wa kushoto badala ya kuukalia akauingiza mpaka kwenye mguu wake wa kulia, na mguu wake wa kulia ukabaki umekaa katika hali yake ile ile tulielezea ya kuusimamisha. Tutakuwa tumeelewa nafikiri kwamba badala ya kukaa hapa kwenye unyayo wa mguu wa kushoto, badala yake mguu wa kushoto sasa anaupitisha unakwenda kuingia kwenye mguu wa kulia, na tako lake sasa linakuwa limekaa chini na chini ya sehemu aliyokalia, umekaa chini sehemu aliyokalia. Mguu wako wa kulia utabakia vile vile kwamba umekaa katika hali ya kusimama, katika hali ya kusimama. Na baada ya hapo atakaa ailete tena nini? Ailete tena tashahud, tahia, kuanzia mwanzo mpaka pale aliposema kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah au wa ashhadu anna Muhammada abduhu wa rasuluhu. Baada ya hapo atamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam swala ya Ibrahimia tunaita kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima, Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Ewe Allah, mshushie sala na rahma, amani. Allah subhanahu wa ta'ala amshushie amani bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mshushie amani bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mshushie rehma na sala bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ulivyomshushia Ibrahim pamoja Mtume sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na kizazi chake, kama ambavyo ulivyomshushia Ibrahim na jamaa zake. Kwa hakika wewe ni mwingi wa rehema na mwenye kuhimidiwa. Na baada ya Allahumma salli ala Muhammad, alafu Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, na Allah mbariki Muhammad pamoja na wafuasi wa Muhammad kama ulivyowabariki ulivyobariki Ibrahim pamoja na wafuasi wa Ibrahim. Hakika wewe ni mwenye kuhimidiwa, ni mwingi wa himidi na mwenye kuhimidiwa. Hii utakuwa ukimaliza hapo utakuwa umemaliza sasa tashahudi ya mwisho, utakuwa umemalizia tashahudi ya mwisho, kwa umemaliza tashahudi ya mwisho. Sasa baada ya hapo tashahudi ya mwisho, kinachofanyika sasa ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala baadhi ya dua, na iwapo kwamba utaomba dua ya kujikinga na mambo manne ni vizuri zaidi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr wa min adhabi an-nar wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati sharri al-masih ad-dajjal. Ee Mola wangu, najikinga kwako kutokana na adhabu ya kaburi, najikinga kwako na moto wa jahannam. Ee Allah, najikinga kwako na shari ya uhai na shari ya mauti, na najikinga kwako na shari ya Masihi Dajjal. Hii ni dhikri ambayo inapendezesha kuletwa katika wakati huu wa tashahud, na unaweza ukaleta dua nyingine, unaweza kuleta dua nyingine. Na ukifanya hivyo hasa itakuwa kwamba matendo ya sala kikamilifu takribani yamekamilika, isipokuwa tu sasa kumebakia kitendo kimoja tu cha kufanya kwamba wewe sasa utoke ndani ya sala yenyewe, na kitendo hicho ni kutoa salamu. Kitendo hicho ni kitendo cha kutoa salamu. Na salamu ni pale ambapo kwamba sasa mtu anakamilisha sasa na kutoa salamu maana yake ni kwamba mtu sasa amekamilisha ibada ya sala na sasa anatoka katika sala hiyo. Tulisema kule nyuma, tulisema kwamba sala, tulipoitambulisha sala tulisema kwamba sala, tulisema kwamba ni aqwal wal af'al, kwamba ni maneno pamoja na vitendo, ni maneno na vitendo mahsusi, maneno maalumu na vitendo maalum, ambavyo tulisema kwamba muftatihatu bitakbir mukhtatimatu bitaslim, vinafunguliwa kwa takbira na huwa vinahitimishwa kwa salamu.
Kwa takbira tulianza nayo Allahu Akbar tukiwa tumesimama, na sasa tupo kwenye kikao ambapo tumemaliza matendo, tunamaliza matendo ya sala, tunamaliza matendo ya sala. Na hapa sasa tunatakikana sasa kuonesha kwamba tumekamilisha, tutoke sasa ndani ya sala yenyewe ili tubaki katika nini? Tubaki katika hali zetu za kawaida. Kwa hiyo kinachotufanya sisi tutoke ndani ya sala ni hii salamu, ambapo mtu atatoa salamu kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na inapotakikana wakati wa kutoa salamu hii, hatua ya mwanzo kabisa, salamu ya kwanza utoe ukigeuka upande wa bega lako la kulia, na salamu ya pili uitoe ukigeuka kwenda bega lako la kushoto. Anasema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ukifanya hivi, maana yake wewe sasa umeshakamilisha sala na umeshatoka katika sala. Kwa hiyo kuleta salamu yako ya kwanza na salamu yako ya pili tunakufanya kwamba wewe moja kwa moja umeshatoka ndani ya sala. Hata yale mambo ambayo yalikuwa hufai kuyaleta ndani ya sala, sasa wewe unakuwa huru kuyaleta. Na baada ya kutoka ndani ya sala, si kwa maana tu kwamba unatoka basi, lakini unatakikana kuleta azkari miongoni mwa azkari ambazo zinaletwa baada ya sala. Na katika azkari ambazo zinaletwa baada ya sala, katika azkari hizo kwanza kabisa ni mtu kuleta istighfari mara tatu kwa kusema astaghfirullah, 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 na kuomba msamaha ya Allah, na kuomba msamaha ya Allah, na kuomba msamaha ya Allah. Unaileta hii astaghfirullah, na hii ni dhikri ambayo inatakikana ilete kila baada ya sala. Kila baada ya sala unatakiwa kwamba uilete. Baada ya hapo ukishaleta mara tatu, utaleta dhikri nyingine kwa kusema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. E Mola wewe, e Mola, Allahumma wewe kwa hakika anta salam, wewe ni amani ya Rabbi. Allahumma anta salam wa minka salam, na hakika amani inatoka kwako, amani inatoka kwako. Tabarakta ya dhal jalali wal ikram, Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Hakika bila shaka umetukuka wewe Mola ambaye mwenye utukufu, mwenye wewe Allah mwenye utisho na utukufu, mwenye utisho na utukufu. Tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Hii ni aya ni dhikri ambayo tunatakikana kwamba kuileta mara baada ya kukamilika sala. Lakini vile vile dhikri nyingine ambayo tunatakikana kwamba tuilete baada ya kumalizika sala, tusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwamba hakuna mola ambaye anastahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, la ilaha illa Allah. Tena yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mpweke ambaye hana mshirika. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ufalme ni wake, na himidi zote njema, sifa zote njema ni za kwake yeye. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumit. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anayehuisha na anayefisha. Yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir, na bila shaka kwa kila kitu yeye ni muweza Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile utasema Allahumma la mani lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Pia hizi ni dhikri ambazo zinatakikana kuletwa wakati baada ya kumalizika kwa sala. Lakini vile vile katika ndani ya baada ya kumalizika kwa sala inatakikana kwamba mtu awe ni mwenye kuleta kusoma dua ya kuomba vitu vikuu vitatu kwa kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik. Allahumma inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik. E Allah, nisaidie mimi niweze kukutaja wewe unavyostahili. Allahumma inni ala dhikrik, lakini ya Allah nisaidie niweze kukushukuru kwa namna inayostahili.
Lakini vile vile Allah nisaidie niweze kukuabudu vizuri unavyostahili. Hii ni dhikri ambayo inatakikana kwamba tuwe ni wenye kuileta baada ya kumalizika kusala. Lakini baada ya hapo vile vile tunatakikana kwamba tusome tusome Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma huwa al-'aliyyul 'azim. Kwa utasoma Ayatul Kursi kila baada ya sala tunasoma, lakini vile vile utasoma Suratul Ikhlas na tutasoma vile vile Suratul Falaq na tutasoma vile vile Suratul Nas na tutasoma Qul huwallahu ahad, tutasoma Qul a'udhu birabbil falaq, tutasoma vile vile na Qul a'udhu birabbin nas. Hizi vile vile ni zikri ambazo tunatakana kwamba tuzilete kila baada ya sala, tunatakiwa zikri hizo tuwe wenye kuzileta. So kuwa kwa kitu pale tunasema kwamba la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii tunaileta katika kila sala isipokuwa katika sala baada ya sala ya magharibi na sala ya subhi, basi mtu atazileta mara 10 hiyo la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dhikri nyingine ambazo kwamba anatakana kwamba mtu kuzileta ni kusema subhanallah, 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 na ni vizuri akiwa anahesabia kwa mkono wake subhanallah, subhanallah, subhanallah. Hizi azilete subhanallah mara 33, halafu akimaliza 33 alete alhamdulillah mara 33, halafu alete Allahu akbar mara 33 na akamilishe la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, akamilishe 100. Hizi dhikri ambazo zinatakikana kwamba mtu awe ni mwenye kuzileta. Na pamoja na hayo mtu anaweza kuomba dua katika dua zozote zile ambazo anazipenda baada ya kukamilisha ibada hii, pamoja na kuchanganyika na hizi adhkari ambazo atakuwa amezileta. Kwa hiyo kwa ufupi hapa tutakuwa tumeikamilisha ibada yetu ya sala tokea mwanzo wake mpaka mwisho wake, pamoja na zile adhkari zake ambazo tunazileta mara baada ya swala. Sasa tutagusia kwamba yale tuliyazungumza hasa kuhusiana na swala ya faradhi. Lakini sala, kuna sala ambazo kwamba ni za faradhi na kuna sala ambazo ni za sunna. Kuna sala ambazo ni za faradhi na kuna sala ambazo ni za sunna. Sasa tumeonelea kwamba tuweze kugusia tena sala ile sala, lakini tuweze kutanabahisha mahala baadhi ya maeneo ambayo kuna utofauti wakati ya sala ya sunna na sala ya faradhi. Kuna tofauti kati ya sala ya sunna na sala ya faradhi. Kwa hiyo tumeonelea kwamba tuwe ni wenye kuyapitia haya ili tuone ni kipi ambacho kinapatikana katika swala ya faradhi lakini hakipatikani katika swala ya sunna, au ni vipi ambavyo vinapatikana katika swala ya faradhi na vinapatikana katika swala ya sunna. Tulizungumza kwamba katika kitendo cha mwanzo kabisa anachopaswa kukifanya mswaliji, anatakikana kwamba awe ni mwenye kuiswali, kuleta takbira ya kuhirimia akiwa amesimama. Hivi tusema kwamba ni lazima, nasema kwamba mtu ambaye si mlemavu na hana matatizo ya kuumwa, basi iwapo kwamba atasali pasi na kusimama, swala yake hiyo haitokubalika. Na hapa tutahadharisha, kuna baadhi wakati leo hii watu ambao, kuna watu ndugu zetu ambao wana matatizo ya migongo na vitu vya namna kama hiyo, wanashindwa pengine kusujudu, wanashindwa kwenda kurukuu, lakini utakuta mtu tayari ameshaweka kiti msikitini, akifika anakaa tu juu ya kiti cha msikitini. Hapana, iwapo kwamba mtu anao uwezo wa kusimama, akikaa kwenye kiti, kwa sababu inawezekana kwamba kuna mtu kweli amekatazwa na madaktari kwamba asirukuu kwa sababu kutaathiri uti wake wa mgongo, ana matatizo katika uti wa mgongo, au asisujudu kusujudu kwa sababu kutaathiri uti wake wa mgongo. Ikiwa maadamu daktari amekueleza hivyo, ni daktari ambaye anaaminika, basi achukue hayo maelezo uyafanyie kazi. Lakini upo uwezekano wa mara nyingi sana kwamba mtu hawezi kusujudu Kusujudu kwa kujipinda, na hawezi kurukuu kwa kujipinda, lakini anaweza kusimama. Iwapo kwamba anaweza kusimama, huyu hapaswi kusali akiwa amekaa. Inatakikana kwamba takbiratul ihram ailete akiwa amesimama, Suratul Fatiha aisome akiwa amesimama. Hivyo wote vinatakiwa vipatikane katika wakati wakiwa amesimama. Kwa hiyo hili kwa sala ya faradhi ni lazima hivyo vitu, lakini kuna utofauti kati ya sala ya faradhi na sala ya sunna katika swala zima la kisimamo. Swala ya sunna mtu hata kama hana udhuru anaweza akaamua kwamba asali hali ya kuwa ameketi. Anaweza kusimama, lakini anaweza akaamua kwamba mimi leo nasali sunna, lakini nasali nikiwa nimeketi. Mfano, baadhi ya wakati mtu anakuwa yupo msikitini, sasa kuna watu wanazungumza na yeye ana uharaka, sasa anahofia na haelekei nyumbani, anaendelea na shughuli nyingine. Kwa hiyo anahofia kwamba kunyanyuka sasa akaanza kusali ataonekana kumdharau yule anayesali. Kwa hiyo anaweza akasali akiwa ameketi hapo hapo akasali sunna, lakini anayesali hali ya kuwa ameketi, fadhila zake au thawabu zake ni nusu za yule aliyesali aliyekuwa akiwa amesimama kwenye swala ya sunna. Swala ya faradhi hakuna, lakini swala ya sunna unaweza ukasali hali ya kuwa umeketi. Bali swala ya faradhi, swala ya sunna unaweza ukasali hali ya kuwa umelala ubavu na huko unasali sunna, lakini malipo ya sala hii ni nusu ya malipo ya sala ya mtu aliyeketi, na takiwa itakuwa ni robo ya nani ya malipo ya mtu aliyesali akiwa amesimama. Kwa hiyo hili ni kitu ambacho cha kuzingatia kwamba kumbe tunachosema kwamba swala haipasi mtu akasali hali ya kuwa ameketi ni lile swala la kukaa mtu aliyekuwa katika swala ya faradhi. Anaweza kusimama akaacha kusimama na akasali tu swala, akasali hali ya kuwa ameketi, basi katika hilo inakuwa ni kosa na inaifanya kwamba swala yake ya faradhi iwe si yenye kukubalika. Lakini swala ya sunna inaweza kukubalika kusali ukiwa umeketi unasali, au hata ukiwa umesali umekaa au umelala. Tulizungumzia swala la kusoma Suratul Fatiha katika swala za sunna, hasa swala za sunna za kablia au baadia. Zote sunna hizi tulisema kwamba kule katika sala za faradhi kuna sala ambazo mtu anasoma kwa sauti na kuna mtu anasoma kwa kuficha sauti. Sala za sunna ambazo mtu anazisali za kawaida zinazoambatana na swala na mfano wake, hizi zote huwa zinasaliwa pasi na kunyanyua sauti, kwa sauti ya chini. Zinasaliwa kwa sauti ya chini, kwa sauti ya chini ambayo mtu anakuwa anajisikia yeye mwenyewe. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa tofauti ambazo zinapatikana kati ya swala ya fardhi na swala ya sunna. Lakini kuna kitu kingine ambacho vile vile kinapatikana katika sala wakati tunazungumzia kitu ambacho kinapatikana katika sala vile vile ni wakati wa kuleta takbiratul ihram. Wakati wa kuleta takbiratul ihram kuna usunna wa kunyanyua mikono wakati wa kuleta takbiratul ihram, nayo ni pale unaposema Allahu akbar ukafunga sala. Kwa hiyo mikono yako hii inatakiwa ifanye nini? Itakuwa inyanyuke usawa huu, usawa wa baina ya mabega na ndewe za masikio. Allahu akbar, ili ni sunna. Lakini vile vile inapendezesha kuleta vile vile mtu anapotoka katika rukuu kwenda kwenye itidali, samia Allahu liman hamida, ananyanyua vile vile mkono wake, ananyanyua mkono wake. Hii ni eneo. Kwa hiyo hiyo kunyanyua mikono kuna wakati wa takbiratul ihram Allahu akbar, lakini vile vile wakati anapokwenda kwenye rukuu Allahu akbar, ananyanyua mikono, na anapotoka kwenye rukuu kwenda kwenye itidali. Kwa hiyo hizi tatu hizi, maeneo haya matatu ya kunyanyua, kuna maeneo mawili ya kunyanyua haya yanapatikana katika kila rakaa, wakati wa kwenda kwenye rukuu na wakati wa kutoka kwenye rukuu, kunyanyua mikono Allahu akbar, samia Allahu liman hamida. Hapa maeneo mengine ambayo kwamba yanapatikana kunyanyua mikono ni wakati wa takbiratul ihram, Takbira ile ya kuanzia sala unatakiwa kwamba nayo unyanyue mikono, yaani sunna kunyanyua mikono, Allahu akbar. Lakini eneo lingine la nne, kwa hiyo tuna maeneo manne ya kunyanyua mikono wakati wa sala. Na eneo la nne ni kunyanyua mikono wakati mtu umetoka katika tashahudi ya kwanza, tahia ya kwanza, kuja kwenye kisimamo. Hapa napo utanyanyua mikono wakati ule wa takbira. Kwa hiyo hizi ni sehemu kuu nne ambazo kuna letwa takbira ya kuhirimia, kuna kunyanyuliwa mikono, pamoja na takbira hizi. Kwa hiyo ya kwanza ni wakati wa kuhirimia sala, Allahu akbar, kuingia kwenye sala, lakini ukienda kwenye rukuu, lakini vile vile ukitoka kwenye rukuu. Na ya nne ni kutoka kwenye tashahudi ya mwanzo baada ya rakaa mbili, halafu unapokuja kwenye rakaa ya tatu inasuniwa kuleta kunyanyua mikono. Jambo lingine vile vile, wakati wa kusali mtu akiwa anasali muda ambao anahesabika kwamba ameidiriki rakaa. Mfano mtu amekuja maamuma, ni wapi eneo gani ambalo mtu linazingatiwa kwamba akimpata hilo anakuwa ameidiriki au ameipata rakaa? Ni kumwahi imamu kabla hajatoka katika rukuu, kabla hajatoka katika rukuu. Ukifanya hivyo basi inahesabika kwamba rakaa hiyo imepata. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema kwamba mwenye kuwahi rukuu basi huyo ameiwahi rakaa. Mwenye kuwahi rukuu huyo anazingatiwa kwamba ameiwahi rakaa. Hizi ni baadhi ya mambo ambayo inapaswa kuzingatiwa. Lakini jambo lingine ambalo linapaswa kuzingatiwa, tumesema kusoma Qur'ani na vile vile kuleta adhkari mbalimbali, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim. Hivi vitu hivi tusivilete katika mioyo yetu, tuvilete kwa kuvitamka. Tukivileta kwa moyo havijapatikana. Tunasema kuvitamka vipi? Kwamba mtu utamke, unaposema unasoma suratul Fatiha, basi wakati wa kuzitamka herufi zake inapaswa kwamba uwe ulimi unacheza alhamdulillah, unajisikia wewe mwenyewe, usisikilize watu wengine, lakini ulimi umecheza. Usiwe kwamba ulimi umetulizana tu, usiwe ulimi umetulizana tu. Hapana, hapana. Wewe unatakana kwamba ulimi uwe wakati wa kusoma unatikisika na herufi unazozisoma. Na hivyo hivyo unapotekeleza rukuu, unapoleta dhikri za rukuu, za sijida na zinginezo, unapaswa kwamba ulimi uwe unatikisika, na isiwe tu mtu unapitisha katika moyo wako. Kwa hiyo ni vitu vya kuzingatia wakati wa kusoma, wakati wa kusali, wakati wa kuleta adhkari mbalimbali katika swala. Kitu kingine ambacho vile vile tunapaswa kukiangalia hapa nacho ni swala zima la kuweza kuziangalia kwa ufupi kwamba hivi tulivyozungumza, tumezungumza baadhi yake kwamba kuna nguzo na baadhi yake tunaleta kwamba ni sunna, na hizo sunna ziko ambazo na nguzo ziko ambazo ni nguzo za kivitendo na zipo ni nguzo za kimaneno, lakini vile vile zipo sunna ambazo ni za kivitendo na zingine za kimaneno, lakini vile vile kuna vitu ambavyo kwamba vinaitwa kwamba ni vipango hayati, na baadhi wanazuoni wanagawanya kwamba kuna vitu vinaitwa kwamba ni nguzo na kuna vitu vinaitwa wajibati na vingine vinaitwa kwamba ni sunna. Sasa katika nguzo za sala katika tulivyovitaja ni nia. Nia ni nguzo katika nguzo ya sala. Ambaye hakutia nia basi sala yake si sahihi. Na tunaposema kutia nia hatukusudii kule baadhi ya watu wanakofanya kwamba uswali fardha kwamba dada, hapana, sio hiyo nia. Haya ni maneno tu, lakini nia ni ile iliyokuwa katika moyo wako kwamba sasa hivi naingia kuswali sala fulani. Lakini jambo lingine ambalo kwamba nazingatiwa ni nguzo, tumesema kwamba kisimamo, kwa kisimamo ambacho kwamba tumekizungumza kwamba nacho hichi ni nguzo ambacho hakipasi kukiacha. Lakini takbira ya kufungulia sala, kusema Allahu Akbar, nayo ni nguzo katika nguzo za sala. Lakini vile vile kusoma suratul Fatiha tumesema kwamba ni nguzo, na vile vile kurukuu tumesema ni nguzo, kuitadili tumesema ni nguzo, na vile vile kusujudu ni nguzo, kikao cha kati ya sijida mbili nacho ni nguzo, na vile vile kusoma tahiyatu ni nguzo, na vile vile kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nguzo. Kutoa salamu nayo ni nguzo.
Kuwa na utulivu katika viungo, katika vitendo vyote, nayo hii ni nguzo nayo hii, kwa sababu baadhi ya wakati mtu iwapo kwamba utakuwa hukutulizana, kuleta utulizano wakati umefanya haraka, basi inaweza ukabadilisha sala yako. Lakini vile vile kufuatanisha hizi nguzo, nayo hilo inahesabika kwamba ni nguzo. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo tumezungumzia kuhusiana na baadhi ya mambo ambayo yanaweza yakatofautiana au mambo ambayo kwamba ni ya kuhimiza ni muhimu wake katika sala. Jambo lingine ambalo kwamba tunapaswa kulizungumzia hapa, ni vitu ambavyo kwamba tunaviita kwamba ni sunna, ambazo sunna muhimu zaidi, au ambazo baadhi ya wanazuoni wanaziita kwamba ni wajibati. Nazo ni kwa mfano takbira za kuhama kutoka kwenye nguzo moja kwenda kwenye nguzo nyingine. Hii nayo inazingatiwa kwamba nini, si nguzo, lakini ni jambo ambalo kwamba lina umuhimu mkubwa kiasi baadhi ya wanazuoni wanaliita kwamba ni wajibu. Lakini vile vile hizi dhikri tunasema subhanallah au subhana rabbiyal azim, au vile kusema samia Allahu liman hamida, kusema subhana rabbiyal a'la, hizi zote hizi zinazingatiwa kwamba baadhi wanaziona kwamba nini wajibati za sala, au wengine wanaziita kwamba ni sunna. Lakini vile vile katika vitu ambavyo kwamba tunazingatia kwamba ni sunna, kusema rabbi ighfirli, e Mola wangu nisamehe, kati ya nini? Kati ya sijida mbili, nayo ni sunna hiyo kufanya hivyo. Lakini kukaa tashahudi ya mwanzo inazingatiwa ni sunna ambayo kwamba baadhi wanaita kwamba ni wajibu katika vitu vilivyotiwa mkazo sana, mkazo kitako kati ya wakati wa tashahudi ya mwanzo. Lakini vile vile kuileta hiyo tahiyya ya mwanzo nayo inazingatiwa kwamba ni nguzo. Sasa kuna kitu ambacho kwamba tukitanabahisha hapa, iwapo kwamba mtu ataacha nguzo katika nguzo za sala, kinachomwajibikia ni kuileta nguzo hiyo, iwapo kwamba hajaingia kwenye nguzo nyingine zinazo hajafikia nguzo iliyotangulia ya mfano wake. Hii tuzingatie vizuri. Mtu ameacha nguzo. Ukiacha nguzo ya mwanzo ambayo ni takbiratul ihram inayoambatana na nini, nguzo nyingine yote, iwapo kwamba mtu kwa mfano amejisahau mara baada ya kuleta Allahu Akbar akaanza kusoma wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr, anakuja kutambaki kumbe suratul Fatiha, na mimi nimesoma al asri, sijasoma suratul Fatiha. Basi kinachofuata, kinachotakikana hapa ni kuileta hiyo nguzo. Kwa hiyo atasoma suratul Fatiha ndio baadaye alete asome suratul Asr. Hii ni pale mtu anapoacha nguzo na ikawa hajafikia kwenye nguzo ya mfano wake. Hivyo hivyo hapo kwamba atakuwa ameacha rukuu, ameacha itidali, ameacha sijida, ameacha kikao, vyote hivyo kila alichokiacha kabla ya kufika kiungo nguzo nyingine ya mfano wake, basi anatakiwa kwamba akilete mara tu atakapokumbuka. Lau kama ameacha suratul Fatiha akaja akakumbuka huko kwenye sijida, basi anatakikana atoke kwenye sijida aje kwenye kisimamo asome suratul Fatiha, na zile zilizotangulia zote, rukuu, sijida, zote zinakuwa kwamba kama vile zimefutwa na kama ameanza upya, kama ameanza upya. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho anatakikana kukifanya, na iwapo kwamba itakuwa ameshafika tena kwenye nguzo nyingine, basi rakaa hiyo ambayo iliacha sehemu ya nguzo zake, basi rakaa hiyo haitozingatiwa. Kwa mfano ameacha suratul Fatiha, katika rakaa ya mwanzo, amesahau akaacha suratul Fatiha, lakini akaja akakumbuka kwamba ameacha suratul Fatiha kwenye rakaa ya mwanzo, amekuja kukumbuka yupo katika suratul Fatiha ya rakaa ya pili. Sasa hapa katika wakati kama huu, kinachompasa yeye sasa aendelee kuleta suratul Fatiha, lakini sasa rakaa yake ya mwanzo yote itakuwa imekufa, rakaa yake imekufa, na hii alianza sasa hivi ndio rakaa yake mpya, rakaa yake mpya ambayo itakuwa na ukamilifu.
Kwa hilo jambo la kuzingatia. Na mwisho wa sala atakuja kuleta sijda tu sahwi. Ama ambaye atakuwa ameacha hizi vitu vya sunna, ataacha vitu vya sunna au baadhi ya au akawa kwamba ameacha. Sasa iwapo kwamba mtu ameacha, tumezungumza mwanzo, ambaye ameacha nguzo. Mwingine huyu ambaye ameacha vile vitu ambavyo tumeita kwamba baadhi wanazuoni wanaviona kwamba ni wajibati, ameviacha kwa kusahau, ameviacha kwa kusahau. Basi hivyo vitu iwapo kwamba atakuwa hajaingia kwenye nguzo atakileta kitu hicho, lakini akishaingia kwenye nguzo basi hawezi kukileta kitu kama hicho, hatorudi kwenye sunna huo wajibu, akaacha kwenda kwenye nguzo. Kwa hiyo kitakachofanya kwamba hicho kitasameheka alichokisahau, na ataleta sijda sahwi baada ya kukamilisha swala yake. Atakuja kuleta sijda sahwi baada ya kukamilisha swala yake. Na kuna zile ambazo kwamba ni hayati hizi wala hazihitaji sijda sahwi, hizi hazihitaji sijda sahwi. Kwa hiyo hii ni sehemu tu ya ambayo kwamba tunataka tuitanabaishe kuhusiana na baadhi ya utofauti uliopo wakati kwenye sala ya sunna na kwenye sala ya faradhi. Kuna vitu ambavyo kwamba mtu kama tulivyozungumza, vitu ambavyo anaweza mtu akavifanya ndani ya sala ambavyo kikawaida mtu anaweza akadhani kwamba vitu hivyo havifai kuvifanya. Mfano, mtu anaweza akatembea hatua chache, hatua chache, hatua chache ambazo hazitokuwa hatua nyingi, ikiwa kuna hitajio la kufanya hivyo. Kwa hiyo anaweza akalifanya. Lakini vile vile mtu anaweza akawa kama kuna mtoto mdogo akambeba mtoto mdogo na akamweka, bado swala ya mtu inabakia kwamba ni sahihi. Lakini iwapo kwamba kuna mdudu hatari anaelekea kumdhuru, kama vile nge au nyoka, kama atakuwa na uwezo mtu wa kuweza kumuua ndani ya sala bila kuleta harakati nyingi sana, basi anaweza akalifanya swala la namna kama hilo. Anaweza mtu akapatwa na kilio katika swala, asoma labda wakati anasoma basi aya alizozisoma zikambubujisha machozi mpaka akapata pengine hata ikafika mahali kuna namna ya kulia hivi, bado kutazingatiwa kwamba swala yake ni sahihi. Lakini vile vile mtu anaweza kuleta tasbihi ndani yake, tasbihi kumtanabahisha mtu ambaye amesahau. Mtu amesahau, kwa mfano unasali, imamu amesahau kukaa tashahud, sahau kukaa tashahudi akaenda katika rakaa nyingine, basi mtu anaweza akasema kumkumbusha kwa kusema subhanallah, subhanallah. Na hii ni kwa mwanamume. Ama mwanamke atakachokifanya ni kupiga kikofi, kupiga kikofi, na kikofi chenyewe kinapigwa hivi, usipige hivi, kupiga hivi ni mchezo. Kikofi chenyewe unatakiwa upige hivi au upige hivi, cha kumtanabahisha mwanamke. Mwanamke atakana kutanabahisha kwa kuleta tasbihi, atakana kutanabahisha kwa kupiga kikofi. Kwa hiyo atapiga kikofi kuonesha kwamba kuna kosa limefanyika au kuonesha kwamba kuna kosa limefanyika na limefanywa na imamu. Hilo ni kitu ambacho kwamba kinafaa kukifanya. Lakini vile vile inafaa vile vile kumkwamua imamu, kumkwamua imamu anapokuwa amekwama. Kumkwamua imamu vipi? Hapo kwamba imamu amesoma sura ima sura ile baadaye akakosea au akashindwa kuendelea, basi bado mtu ana haki ya kumtanabahisha. Kumtanabahisha kwa mfano amesema, ameanza kusoma, amesoma alam nashrah laka sadrak, alafu akasema inna ma'al usri yusra, akaa kuna aya ameacha, basi maamuma anaweza kumkumbusha kwamba akamwambia alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak. Hii mtu analifanya. Lakini vile vile mtu anaweza Anaweza mtu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala linapotokezea jambo ambalo linalomfurahisha, asema alhamdulillah, kamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile iwapo kwamba atakuwa mtu amepatwa na kitu, mfano labda amepatwa na kohozi, basi anaweza akatema, asiteme kuliani wala asiteme mbele, ateme kushotoni kwake, na ima ateme katika nguo yake, basi hakuna tatizo kufanya hivyo. Au mtu ikawa wakati wa sala akajikuta kwamba kuna chembe ya chakula imetoka iko ulimini, usimeze, hasa kwa usimeze wakati wa sala. Kilichopo ichukue kwa nguo au kwa kitu fulani, basi uweze kukitoa hicho ambacho kwamba kilichokutokea katika vyakula. Kuna baadhi ya mambo ambayo hayapaswi kuyafanya mtu. Katika mambo haya ni mtu kuswali hali ya kuwa kuna vitu ambavyo vinamshughulisha sana. Mfano, mtu anaswali lakini amebana na choo kidogo au choo kikubwa. Sasa inatakikana kwamba mtu amalizane na hivyo ndio baadaye aingie katika sala. Jambo lingine vile vile, kila jambo ambalo linaweza kumtoa mtu katika unyenyekevu. Ambalo katika jambo ambalo alikuwa halifai ni mtu mathalan akajishika kiuno, kujishika kiuno badala ya mtu kukaa hivi, baadaye akawa amejishikilia hivi, akamejishika nyonga tunaita. Hii ni jambo ambalo kwamba halifai. Au mtu kwanza sasa yuko kwenye sala ndio anaanza sasa kukunja nguo, kukunjua nguo, vitu hivi navyo ni vitu ambavyo havifai. Haifai vile vile mtu akiwa anasali akaangalia juu mawinguni, hilo ni jambo ambalo halifai. Vile vile kufumba macho bila kuwa na haja maalum, akafumba macho tu, basi nalo hilo hilo halifai. Lakini kitu kingine ambacho kwamba vile vile hakifai kukifanya ni mtu yupo kwamba yuko pamoja na imamu akawa anakwenda sawa sawa na imamu, nalo hilo ni jambo ambalo halifai. Kuna baadhi ya mambo ambayo yanaharibu sala, tuyagusie kwa haraka haraka. Jambo katika mambo ambayo yanaharibu sala ni mtu kufanya jambo lolote lile linalokinzana na nguzo za sala, linalokinzana na nguzo au sharti za sala. Mfano, mtu aka yupo katika sala akatokwa na nguo zake au akabakia uchi, hata sehemu ya kuwa ni uchi. Kwa mfano, baadhi wakati leo hii tunavaa nguo, tunavaa t-shirt, fulana hizi t-shirt. Mtu unapovaa t-shirt nyingine inakuwa kwamba ni fupi kidogo, na mtu na jeans. Unaporukua, unaposujudu, sehemu ya mgongo wako ambao ni sehemu inazingatiwa kwamba ni uchi inabakia wazi. La, ili inaharibu sala ya mtu, inaharibu sala ya mtu. Kwa hiyo tuchukulie tahadhari, tuchukue tahadhari. Mtu akafanya vitendo vingi ambavyo vinatoa sura ya kwamba hayuko katika sala, pengine labda mtu anachezea kitu, anafanya hili, nalo litaharibu sala. Lakini vile vile kucheka ndani ya sala kutaharibu sala. Kuzungumza kwa makusudi ndani ya sala nako kunaharibu sala. Lakini vile vile kula au kunywa kwa makusudi ndani ya sala kunaharibu sala. Ikawa mtu labda ameacha kitu ndani ya mdomo, hasa wakati wa sala akawa anameza, basi huku kunaharibu sala. Kuzidisha nguzo katika sala nako kunaharibu sala. Maamuma akatoa salamu kabla ya imamu, nako huku kunaharibu swala ya mtu. Hizi ni baadhi ya mambo ambayo yanayoharibu sala. Sasa inawezekana kwamba kuna baadhi ya wakati kama tulivyosema mtu anasahau. Mtu anaposahau basi tukasema kwamba ataleta kitu alichokisahau kama ni nguzo, baadaye ataleta sijatu sawa, au kama sio nguzo basi ataleta sijatu sawa.
Sijda sahwi inakuja katika maeneo makuu matatu: ima kwa kusahau, kuacha au kuzidisha, vile vile kwa kupata shaka, nako kunaleta sijda sahwi. Na sijda sahwi ni sijida mbili mtu anazizileta baada ya kukamilisha sala. Hii ndio sijda sahwi. Inshallah tutakuja kuizungumza sijda sahwi kwa urefu kidogo katika kipindi kitakachofuatia. Kwa hiyo leo tulikuwa tu kipindi hichi tunazungumzia baadhi ya mambo ambayo yanakinzana na sala au yanatofautiana kati ya sala ya faradhi na sala ya sunna, na ni yepi mambo ambayo sala yanakubalika kuwepo ndani ya sala na ni yepi mambo ambayo hayakubaliki kuwepo ndani ya sala, na tutazungumzia vile vile baadhi ya mambo ambayo yanaweza kuharibu sala ya mtu, ili tuepuke yale ambayo yanatakikana tuyatekeleze na yale ambayo hayatakikani tuepukane nayo, ili sala zetu zibaki kuwa ni sala zilizokuwa sahihi na zenye matunda yaliyokusudiwa. Mpaka kipindi kingine, tunakuaga kwa kusema subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.